Kishki TV, nuru ya dini yako.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, mabwana harusi watarajiwa, karibuni sana. Msituchoke. Tupo kwenye vikao vya kifamilia sasa, tunajenga, tunaliendea jambo. Kwa hiyo msichoke kuitwa, na mkiitwa muitike kwa wakati, ili tunazungumza kwa muda mchache, tunamaliza, tunaenda kwenye shughuli zetu za kutafuta riziki. Kwa hiyo tumewaita kwa jambo dogo sana, na mzungumzaji sio mimi, ni shekhe ndio atazungumza alichowaitia, na muwe tayari kusikiliza. Basi kama mtakuwa na maswali mwishoni mtauliza katika kufanikisha shughuli yetu. Tunajua wapo wa Dar es Salaam na wapo wa mikoani. Kwa hiyo wale wa Dar es Salaam ndio mliofika wengi, lakini kuna wengine wametoka Tanga, si ndio? Mmefika kwa ajili ya jambo hili. Karibuni sana, msichoke, ndio tunajenga sasa. Shekhe, hawa ndio mabwana harusi watarajiwa. Kazi uliotutuma kupeleka mahari tumepeleka. Labda tuwaulize tu, zilifika? Zilifika eh? Kama zilivyotakiwa au kuna deni? Hakuna deni. Vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, mabwana harusi watarajiwa, kwa mara nyingine tena karibuni hapa makao makuu ya Al-Hikma Foundation. Leo rasmi tumewaita kukupeni ratiba kamili ya jambo letu la harusi, tarehe, siku na saa. Kama alivyotangulia kaimu katibu mkuu Sheikh Mpili kwamba tuliahidi kutoa mahari takriban ya watu 70. Mwanzoni mlikuwa 50, lakini tumeongeza mpaka mmefika 70. Na nami niulize, kuna mtu ambaye mahari yake haikufika upande wa wakwe zake? Yupo? Hayupo eh? Mahari tumepeleka maeneo mbalimbali mpaka Tarime huko Musoma, na watu Sheikh Sauti kachukua kapeleka na kaniletea kwa video. Mwanza Sheikh Shekue kapeleka, Korogwe pale, Kabuku pale, wenyewe wapo wanajijua. Shefumo kapeleka. Tukienda Masasi kule Mnazi Mmoja, Sheilali kule kaangaika kapeleka, Kilwa kule Kivinje wapo wahusika, pamepelekwa. Hakuna pahala tumeacha. Tanzania nzima tumeivuruga, alhamdulillahi rabbil alamin. Zanzibar wako wapi Wazanzibari wale? Wazanzibari wametumiza kweli kweli, maana wao wanataka furniture, kabati sijui na nini, na zimefika alhamdulillahi rabbil alamin. Na mara ya mwisho tulipokaa mliomba mkasema, Shekhe, naomba swala la mahari tutoe haraka, huko huko ukweni tunaonekanika waongo, si ndivyo mlivyosema? Lakini sasa hivi ninaamini wakwe zenu kwa lugha yetu Watemeke hawana noma wala kokoro, uongo bwana eh? Kwa hiyo ndugu zangu, tumewaita tuwafahamishe ndoa yetu rasmi. Tulisema mara ya mwisho tunapendekeza tarehe ngapi? Tarehe 30 mwezi wa 7 eh? Tarehe 30 mwezi wa 7 tumekosa, na badala yake tumepata tarehe 6 mwezi wa 8. Tuko pamoja? Tumemwalika Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na amekubali kuwa mgeni rasmi. Takbir. Na mgeni maalum tumemwalika Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumealika mashekhe takriban, tutaalika mashekhe takriban 40 mpaka 50. Kila mmoja na bahati yake hapo. Ila kuna bwana harusi moja mtata yuko humu ndani, yeye kachagua kabisa ndoa yake ifungishwe na Sharifu Abdul Kadir.
Kwa na wewe ukisema bwana mimi namtaka Sheikh Twaha bana, atakuwepo. Ndoa zitafungishwa kumi kumi jamani. Yaani hapa kama hivi, mimi namfungisha ndoa huyu, shehe huyu anamfungisha ndoa huyu, shehe huyu anamfungisha kumi kumi kwa mkupuo. Tumeelewana eh? Na mufti ndio atakayefungua khutba ya ndoa. Yeye ndio atakayesoma khutba ya ndoa. Ikiisha mashehe wanaingia mzigoni mwa bwana harusi kumi kumi, mtafungishwa ndoa insha Allahu taala. Ni jambo adhimu, jambo muhimu, adimu, haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni tarehe 6 mwezi wa 8, itakuwa ni siku ya Jumapili. Shughuli yetu itaanza saa 4 asubuhi. Ila nyinyi tunawaomba saa 2 asubuhi muwepo hapa kwenye musalla wal Hikma ili tuwapambe. Mtavaa majoho sare moja, mtavaa viremba sare moja, na nadhani nyote mmeshonewa kanzu. Kweli si kweli? Yaani pale tunaandaa watu maalum wa kuwafunga vile viremba saa 2 mpaka saa 4, ikiwa tayari tutawabeba na mabasi ya Al-Hikma. Ukumbi ukishajaa ndo mnaingia nyinyi. Nyinyi ndo wafalme siku hiyo. Mnasemaje ndugu zangu? Ndio anaambiwa mgeni rasmi bana, angalia mlango, mabwana harusi 70 wanaingia. Mnaingia pale taratibu. Mnakaa pale jukwaa kuu. Na sisi Al-Hikma hatuna dogo, nyinyi mnajua. Watoto wa Temeke, TMK wanaume, uongo bwana? Kwa tumejipanga na inshallah Allah atabariki mipango yetu, itabarikiwa. Kila mmoja wenu tutampa kadi 5 za kualika watu, kadi 10 kwa ajili ya kualika watu wake. 5 peleka upande wa kikeni, 5 ni upande wako wewe kiumeni. Baada ya hapo mnaweza mkapanga sherehe zenu kama siku ya pili yake au wiki inayokuja, nyinyi msherekee na jamaa zenu nyumbani, hakuna tatizo. Pia cheti cha ndoa kila mmoja wenu atapewa na sisi Al-Hikma Foundation. Tutatoa cheti cha ndoa cha serikali ambacho ukienda nacho popote duniani kinakubalika. Maana tukikupeni cheti cha ndoa cha BAKWATA kinakubalika humo humo ndani. Ukisafiri kwenda Saudia au nje ili uthibitishe mke wako, akwambia sisi hatudili na taasisi, tunadili na nchi. Tunaomba cheti cha serikali ya nchi yako. Kwa hiyo vile vyeti tunavibeba sisi. Siku hiyo pale nyinyi mnasaini vyeti tu, vitakuwa vimeshajazwa. Kwa hiyo tarehe ya ndoa tumesema tarehe 6 mwezi wa 8, ni mwezi ujao jamani. Tumebakisha mwezi mmoja tu. Nendeni mkaanze kufanya maandalizi, mabwana harusi siku hiyo muje mmependeza, mkasingwe na makarafuu na manini, mumeremete. Ni sunna kumeremeta siku hiyo. Tumeelewana jamani eh? Na pia viatu huko chini, jitahidi kuja na viatu kidogo vizuri vizuri, yani upendeze kila kitu. Sawa jamani eh? Kisha tarehe 29 mwezi huu wa 7, tumeshaingia wa 7 eh? Tarehe 29 mwezi huu wa 7 tutakuwa tuna semina ya ndoa. Tutakupeni semina namna ndoa ilivyo, dini nasemaje, angalau upate idea kidogo, maana kila kitu kinasomewa siku hizi jamani, au sio bwana? Na ndoa kidogo mpate semina. Semina hiyo itafanyikia katika ukumbi wa mwalimu, ukumbi wa Idi Nyundo, manispaa ya Temeke. Semina itafanyika pale asubuhi mapema kabisa saa 1 mpaka 9:30 tunamaliza. Chai tutakunywa pale na chakula cha mchana tunakula pale. Tuseme inshallah. Lakini tunaomba muje na wachumba zenu. Tumeelewana eh? Na wao wapate dawa, na wao wajue mume ni mtu mkubwa, asikuzingue. Wewe ukija juu, yeye aje wapi? Yeye aje chini. Na tutajitahidi kutoa certificate ya kuonyesha kwamba umeshiriki semina ya ndoa iliyoendeshwa kadha kadha kadha. Tutaandaa inshallah certificate hizo. Miongoni mwa mashekhe watakaoongoza hiyo semina ni Shekhe Abu Bakari Abdurrahman Bakri Muhanna almaarufu Babie Sheghele. Mnamjua huyo? Huyu bwana ndo atakayedili na nyinyi, na tutatoa kitabu cha ndoa kwa kila mmoja wenu ambacho amekitunga shekhe mwenyewe. Shekhe ameandika kitabu chake kuhusiana na masuala ya ndoa. Hatuwezi kusema yote ya ndoa humo ndani, tutachukua zile pointi zilizo muhimu za msingi, kisha kitabu cha shekhe kitawasaidia huko mbele. Na mimi inshallah nitashiriki katika semina hiyo, na tunamtafuta na shekhe watatu bado hatujakubaliana. Kwa hiyo tarehe 6 mwezi wa 8 ndio ndoa, Tunawaomba 2 kamili muwe mshakunywa chai, muje hapa kwa ajili ya maandalizi. Sasa mnavaa pale safi, mchukue kabisa udhu. Ikifika time ya swala tunasolea kule kule ukumbini, usitoke tena ukavua remba lile ikawa shida kukuvalisha tena nani. Yaani kila kitu maliza pale, uwe umejikoki moja kwa moja. Alafu tunaondoka moja kwa moja mpaka pale ukumbini, alafu tutaingia kwa pamoja. Tarehe 29 asubuhi mapema saa 1 semina inaanza pale manispaa. Naomba muwepo na hawa mabibi harusi wawepo, ili na wao wapate kusikiliza hiyo semina na wapate kufaidika. Tarehe 29, sawa eh? Kisha ndoa bila ya walii haikubaliki. Yaani sasa hivi alishika mpini ni baba mkwe wako ndo kashika mpini. Asipokuja jambo limeharibika. Wao tuna barua maalum tumeandaa ya kuwaita waje kwenye kuhakikisha kufungisha ndoa ya mabinti zao. Ikitokea baba mkwe kapata dharura, atume mwakilishi. Tumeelewana eh? Sasa wakwe zenu pia tunawahitaji tarehe 5 mwezi wa 8 wawe washafika. Tunawahitaji hapa Al-Hikma, tuonane nao. Sio siku ya shughuli anatafutwa wali hatumjui. Kwa hiyo tarehe 5 kabla ya ndoa kwa siku moja tunataka tukutana nao hapa Al-Hikma. Tarehe 6 nyinyi mtakuja mapema saa 2 tuwavalishie hapa. Alafu tunakwenda ukumbini. Kwa hiyo jitahidini kuzungumza na wenzenu kwamba lazima baba mkwe awepo. Na kama mtu atahisi ana dharura ya kisheria, atume mwakilishi, atoe idhini, atamke natoa idhini, nimeridhia binti yangu kuolewa, shekhe beba kila kitu maliza. Tutamwambia shekhe atakayekuozesha bana hapa maliza. Shekhe mwenyewe atasema pale na kuozesha kwa idhini ya wali wake. Tumeelewana jamani eh? Hatutaki mmoja wenu ndoa yake ikaingia dosari akawekwa pending kwa sababu masharti na vigezo havijatimia. Itakuwa ni aibu hata kwako wewe. Wote umeozeshwa kasoro mmoja, wali kamtosa hakuja. Jamani, itakuwa ni bonga la aibu hii. Na wali atakuwa hajakutendea haki, na sisi Waislamu wenzake hajatutendea haki. Kwa hiyo kuna barua maalum tumeandika, tunawakabidhi leo, muwapelekee mawalii wahudhurie siku ya ndoa. Na wale ambao wako Dar es Salaam na ambao wako nje ya Dar es Salaam tunawahitaji tarehe 5 asubuhi mapema wawepo hapo. Saa 5 asubuhi Jumamosi ya tarehe 5 kabla ya ndoa kwa siku moja, saa 5 waje, tusalimiane, tutambuane. Atasema mimi ndo wali wa binti yangu ni fulani na mtarajiwa wake ni fulani, tuwe tumefahamiana nao. Ile Jumapili sasa tukikutana pale tunakuwa sio wageni. Tumeelewana ndugu zangu eh? Kuna taarifa muhimu tunaomba tusifichwe. Mtoto wa kike ambaye babake alimpata kwa bahati mbaya nje ya ndoa kabla ya kufunga ndoa na mama yake, atuambie mapema, kwa sababu yule mzee hapaswi tena kuwa walii wake wa kuifungisha ile ndoa, kwa sababu si mtoto wake ndani ya. Kwa hiyo hakuna kufichana. Wazee wale ambao ni wacha Mungu wanatambua wenyewe. Niliwahi kuhudhuria miaka nyuma ndoa Buguruni, baba mkwe anamnong'oneza shekhe, shekhe endelea. Shekhe anambia kivipi? Wewe si walii, zama za ujahilia hizo, endelea. Shekhe akaelewa. Na kuteleza kupo, si ndio jamani eh? Kuteleza kupo bwana. Mtu kama umeteleza nyuma, umerudi kwa Mungu sasa hivi, Mwenyezi Mungu ashakusamehe na safi kabisa, au sio? Kwa hiyo wawe wa kweli. Kwa hiyo nyinyi pia zungumzeni na wenzenu. Akikuthibitishia bwana mimi ni wa nje ya ndoa, ndoa si kwamba haifungishwi, itafungishwa, lakini sio na yeye. Pale uwalii ataubeba shekhe, kadhi ndo ataubeba ule uwalii. Kwa hiyo tunaomba taarifa hizi msitufiche, na sio aibu. Sio aibu hata kidogo kusema bwana labda mwenzangu amezaliwa nje ya ndoa, sio aibu. Tumeelewana jamani eh? Hii kitu ni muhimu sana, mtu asione aibu kusema. Ukisema ukiona aibu alafu yule akafungisha, ili hali Mungu anashuhudia huyu sio baba wa halali, kwa Mungu jua ile ndoa ni batili. Kwa hiyo unazini tu wewe. Sasa nani atakubali kwamba aingie gharama, ajipange na nani, alafu ndoa yake ingie doa jamani? Tumeelewana ndugu zangu eh? Namba 5, barua ya mwaliko ya mawali nimetangulia kusema mtapewa sasa hivi, naomba muwafikishie.
Tumemwandikia barua ya kuwasisitiza, bila ya wewe ndoa haiwezi kukamilika. Tafadhali mzee, njoo usituangushe. Tena kiwezekana mwambieni bana baba mkwe, kama kuna watoto wa kike ushawaozesha katika nani, ndoa hii ya binti yako huyu ni ya aina yake. Ndoa inafungishwa na mashehe wengi, wanawazuoni wengi wa Kiislamu watahudhuria, mufti atakuwepo, kuna wageni rasmi, kuna rais wa Zanzibar. Jamani, sitakuwa kidogo ina sura tofauti eh? Kwa hiyo baba mkwe asituangushe kwenye hilo, muwahimize hasa. Na kama unashindwa kumwingia baba mkwe, unamwogopa, we tumia mwenzio tu huko, mchochee, yeye ndo amshikilie bango baba. Sawa jamani eh? Tumemaliza. Na kuna barua nyingine tunawaandikia ile tarehe 5, hasa wale ambao wako mikoani. Ijumaa ya tarehe 4 wao washafika da. Tarehe 5, Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 8 tukutana nao hapa. Alafu Jumapili tutakutana nao kule ukumbini. Na wale ambao wako da, waambieni tu Jumamosi ya tarehe 5 saa 5 asubuhi tuwepo hapa Al-Hikma, tuweze kufahamiana sisi na wao, sio nyinyi. Nyinyi endeleeni na shughuli zenu. Nyinyi mtakuja Jumapili asubuhi ili kuandaa na kuondoka kwa pamoja jamani, sawa eh? Nimetangulia kusema walimu wangu wana sample ya kopi ya vyeti vya ndoa. Kila mmoja wenu atapewa sasa hivi ili kujaza kopi. Alafu vile tutakavyojaza sisi ndo tunachukua tunajaza kwenye cheti chenyewe original. Ili siku hiyo pale pabakie ni kusaini tu, sio kujaza. Tumeelewana jamani eh? Na maswali muhimu yalikuwepo humu ndani, umri wako, umri wake, nadhani utakuwa unajua umri wa mwenzako, ndoa ya ngapi unaandika pale, sawa. Swali lingine, mtakaa wapi au mnaishi wapi? Maanake unapokaa wewe, kama ni Temeke, kama ni Mbagala, unaandika Mbagala, kwa sababu sana kufuata wewe bwana. Kama kuna pahala utakwama, mashekhe watakuelekeza, lakini tungeomba leo mkajaza. Mwalimu, ziko tayari? Leo mjaze, sisi tubaki nazo ili sisi tuzijaze kwenye zile vyeti original taarifa zenu vile mtakavyojaza nyie, alafu siku hiyo itakuwa rahisi tu sisi kumaliza zoezi zima. Kadi za harusi zile za mwaliko, sisi tumependekeza kutoa tarehe 29 siku ya semina. Nyinyi mnaonaje? Ile siku ya semina pale manispaa pale, kila mmoja atapewa kadi 10. 5 peleka upande wa baba mkwe, 5 peleka. Sisi tulipendelea tufike watu 1000, lakini mpaka sasa hivi tuna watu 1500 watakaohudhuria. Kwa sababu sisi pia taasisi tuna watu wetu muhimu, viongozi mbalimbali na nini. Kwa hiyo naomba wafahamu kwamba kuna kadi za mialiko tarehe 29 mtazipokea pale ukumbini. 5 ni za kwako, utaalika watu wako. 5 utampa baba mkwe, yeye atajua atakuja na nani kwa ajili ya kumwakilisha binti yao. Babu Ali, umenielewa eh? Hizo 5 zako utajua mwenyewe, kama utaleta utopolo mwenzio utajua mwenyewe. Juzi nimeona naye nimefurahi sana. Veterinary kaambia, shehe, nimekustukia wewe Simba, wewe Makolo nye. Yanga huyu. Alafu lialia nasikia. Lakini Shempili mwenyewe anajua mimi na timu. Mimi sina timu. Mimi sina timu shehe. Mimi huwezi kunikuta nashangilia mpira. Tatizo linoliponza mimi mashindano ya mwaka juzi, Simba na South Africa yalipogongana na mashindano yetu, tukabishana we, mwisho akakubali wao wacheze jioni, si watu wachie tufanye mashindano asubuhi. Ndio nikasimama pia nawashukuru kwa busara walizotumia, nawatakia kila la heri. Mwamba Simba huyu wa Bongo bwana, hata ungekuwa Yanga ningesema hivyo hivyo, au mnasema jamani? Basi hapa leo ni siku ya furaha, ndio maana nimechomekea, nimechukua vitu kama hivyo inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko pamoja eh? Kama kuna mtu ana swali lolote, kuna pahala hajanielewa, naongea haraka haraka, ndio maana ruhusa uliza, lakini naomba tuchukue dakika 5 tu, hatuna muda. She wangu ukaanza wewe wa nyuma hapa.
Shehe, mimi changamoto ipo.
Anza na jina.
Naitwa Daimu Ajili Yasini, natokea Madale.
Sawa, ndio.
Tarehe 5 kuna 40 ukweni. Mke wangu amefiwa na mjomba wake ambaye amezaliwa baba mmoja mama mmoja, mama yake mzazi. 40 itafanyika Malolo.
Malo?
Malolo.
Malolo wapi?
Mpakani Iringa na Morogoro.
Du.
Kwa Lwambuyuni naingia kwa ndani.
Ehe.
Sasa hapo sijajua baada ya kuwafikishia taarifa watanipa taratibu gani, kama labda wao nikiwaomba wabadilishe tarehe, sijui kama wataweza kuwafiki, hapo ndo sina maoni.
Haya, mimi nishauri kitu kimoja
Ndio.
kilicho muhimu.
Katika Uislamu waambie shehe nasema kilicho muhimu ni maziko, kumstiri marehemu, ameshastiriwa, ameshazikwa. 40 hivi vitu wanawazuoni wengine mpaka wanapinga, wanasema huu utaratibu haumo kwenye dini. Kwa nini uje umwombee mtu dua baada ya siku 40 bwana? Wanasema kwa nini usimwombee kila siku? Sasa sisi tusibishana nao sana. Kama wataamua wao kufanya mambo yao ya 40 waendelee, sawa eh? Isipokuwa sisi tunamtaka baba mkwe. Kama baba mkwe naye atasema hata haiwezekani, lazima mimi niwepo kwenye 40, atupe mtu akuja kufungisha ile ndoa, mtoto wake wa kiume, mdogo wake, baba mdogo wa mwanamke, baba mkubwa.
Sawa
Wakikosekana wote, apige simu kwetu, na dharura 1 2 3, mimi ndo mzazi wa fulani, nimebariki hili jambo, naomba shekhe alibebe kwa niaba yangu. Basi ndoa yako itakuwa ni halali.
sawa. Yeye baba mkwe, yani baba mkwe alifariki muda.
Okay, shafariki.
Kwa yule ambayo wamemteua wao kama familia ni kaka yake, yani baba mmoja mama mmoja.
Sasa baba mmoja anaweza kupatikana?
Ngoja nitawaongea nao.
Sawa.
Maana tarehe ambayo naijua wao ni tarehe 30. Kwa nitapowafikishia tarehe 6 nadhani watanipa mrejesho.
Wewe waambie hivi, tarehe 30 tumepanga, tulipomwalika rais wa Zanzibar au mgeni rasmi, unajua wao watu wakubwa wale ratiba zao, wao wakaomba iwe mbele kidogo, tarehe 6 wakaafiki, ndio tukapitisha na sisi tukalipia ukumbi.
Na mimi niliwapa angalizo kupitia kauli ambayo niliwahi kuzungumza mwanzo kwamba huu ukumbi tuna watu, hii tarehe 30 imegongana watu wawili.
Sawa sawa sawa
Kwa hiyo tuangalie kama tutapata au tutakosa.
sawa sawa.
Hilo niliwapa taarifa. Hilo kwa hiyo wananifahamu kama dharura kama inaweza kubadilika wanafahamu.
Basi wewe mwambie shemeji yako, shehe anasema bwana kule waendelee wengine na huku wewe njoo uwakilishe, kwa sababu zote ni ibada, ibada moja isisimame kwa ajili ya ibada nyingine.
Basi sawa.
Jitahidi sana. Naam, shehe wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Hassan bin Bashir, natokea Mbagala.
Sawa.
Mimi ninaombi Sheikh Nurdin Kishki kwa niaba ya mabwana harusi wenzangu kadhaa.
Sawa.
Sisi hii ndo ndoa yetu ya kwanza, yani sisi ni kama watoto wako Sheikh, japo kuna wengine kidogo wamekuzidi na imani wapo.
Mashaallah. Ndio. Ndio. Kweli.
Ombi letu tunakuomba Sheikh Nurdin Kishki utusaidie hapo hapo kwenye majoo hapo. Kuna wengine tunataka tukachukue wake zetu baada ya kuoa tu. Sasa shekhe, kuna mabestimani wengine shekhe wanaweza wakakuzidi. Ehe, uko pembeni yako hapa kapiga kanzu shekhe mpaka yeye mwenyewe anakuzidi shekhe. Kwa hiyo tulikuwa tunaombi shekhe, tafadhali tafadhali shekhe, utuazime majoo yale shekhe.
Ndio. Mwende nao mpaka mwisho.
Yaani tunaenda kuchukulia mke.
Sawa.
Sisi hapa si kama watoto, yaani sisi hapa tunasema kauli ya kitemeke temeke omboi.
Ndio. Ndio.
Tutarudisha shekhe, tafadhali.
Hamna shida, imepita hiyo. Imepita bana. Sisi na nyinyi bado tushakuwa ndugu, au sio? Kwanza kabla hapa ndugu katika Uislamu, Uislamu ushatuunganisha siku nyingi Na ile jambo limetuweka karibu, au sio jamani? Kwa mimi na nyinyi sasa hivi ni kitu kimoja. Hata baadaye ukipatikana watoto mnafanya hakika, ukinialika imekuja kula mbuzi nitakuja na dua nitamwombea mtoto huyo. Hakuna tatizo, inshallah tuko pamoja. Kwa hiyo shehe, hakuna tatizo, mtaenda na majoho yenu wale kama mfalme wa Saudia mpaka na ili best man asikufunike. Safi kabisa. Nimeelewa. Nimeelewa mtoto wa Mbagala. Yule mwingine yuko wapi shehe wangu? Shehe karibu. Wa alaikum salam. Naam Shamte, karibu. Kama mtakuja kule manispaa itapendeza. Kwa wale ambao nadhani wote mnapajua
Tunafahamu.
Manispaa mnaingilia upande wa barabara ya nini hiyo Mandela Road. Mandela Road hapo ndo unaingilia. Na wale walinzi pale getini tumea kuna shughuli ya Kiislamu wenyewe watakuwa washajua, washapewa taarifa, basi pale pale nakuelekeza pale pa kuingilia. Na sisi tunaweka watu wetu kwa kuwapokea wageni wetu. Kwa hiyo bora ili kuokoa muda, bora mwende nao, kwa sababu mwingine unakaa Kijichi, ni rahisi kwenda moja kwa moja, au unakaa Kurasini, au unakaa Mbagala, utoke kule uje hapa, tunapoteza muda. Kwa hiyo tukutane kule kule tarehe 29 saa 1 hivi asubuhi, ili saa 1:30 tuanze shughuli inshallah. Shukran. Mwingine mwenye swali, mwenye jambo ambalo labda hajaelewa, shehe wangu karibu.
Sheikh Mpili umesema watu watano eh? Utanisabia. Sheikh karibu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Majina naitwa Abdulrashid Mmole. Shehe, mimi nilikuwa na swali dogo hiyo tarehe 29. Sema kwamba natakiwa inafaa tuje na chumba zetu.
Sawa. Sawa.
Sasa mfano yuko mbali, inakuwa sio muhimu sana au inakuwaje hapo?
Asante. Sawa. Abdul Rashid anasema hivi, Shekhe umetuambia tarehe 29 mwezi wa 7 siku ya semina muhimu sana, muje na wenzenu. Sasa wengine sisi wenzetu wako mbali mikoani, inakuwaje? Kama kuna uwepesi wa kuja, bora akaja, ili lengo sisi mwanamke pia tumpe nini? Tumpe darsa, tumpe mafunzo, ajue thamani yako, tumsomee hadithi za Mtume. Mtume anasema lau ingelikuwa inaruhusiwa watu kusujudiana, basi ningeamrisha wanawake wasujudie waume zao. Maanake wanawake wengine wanakuwa majeuri nini? Kwa sababu hawajui yani Mungu anasemaje juu ya mume. Mtume anasema mwanamke yeyote ambaye kwa mfano mume wake kamtaka alafu akamkatalia kumpa unyumba, hana dharura, hayupo kwenye siku zake, haumwi chochote, basi tu kama mimi sijisikia na kukomoa, analaaniwa na malaika mpaka asubuhi yake. Kwa hiyo tunataka tuwasaidie nyie wale, tuwajenge kwa ajili yenu. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasisitiza mwalete, tuwape nondo. Tumeelewana jamani eh? Kwa yule ambaye itashindikana kabisa, basi video zipo zitarekodiwa. Mtawapa bwana, haya mke wangu huyo bwana, link ya Kishki TV fungua, ona darasa hiyo, upate vitu na wewe. Lakini kwa mkija nao itapendeza. Ikishindikana kabisa kabisa, hatusingependa kuwakalifisha, lakini wakija bwana, wewe ukimpa mawaidha na akisikia live pale kwa mashehe tofauti, ujue wewe kesha kuzoea na kuchukulia poa, ujue ndio hivyo. Kwa hiyo waleteni tuwapige nondo kidogo. Naam, shehe wangu. Wa alaikum salam.
Shehe, mimi ni mmoja kati ya niseme ambao baba mkwe naye alikuwa mtelezaji, kwa maana mke anakuwa si mtoto wa ndoa.
Sawa.
Sasa nilikuwa nahitaji kufahamu au nipate ufafanuzi hapo kwenye hiyo tarehe 5, hiyo barua ambayo tunatakaopewa, je, nimfikishie baba mkwe au nimfikishie ambaye wali alikuwa kateuliwa?
Sawa.
Kwa sababu tayari kuna wali ambaye kashateuliwa na familia.
Ambaye anakuwa nani kwake?
Ni imamu.
Imamu. Basi mimi nafikiri mpe baba kwa heshima, alafu yeye ndo ampelekee imamu. Sawa ndugu yangu? Ila baba naye awepo kwa sababu ni damu yake yule. Kisheria tu ndo amekwenda, lakini awepo pale. Ni damu yake. Naam. Wangapi Shempilu?
Yule ndio alikuwa mwisho.
Yule wa mwisho. Basi turuhusu wawili wa nani? Shehe wangu. 1, 2, 3. Hao walionyanyua vidole. Mwingine asinyanyue tena vidole. Tuokoe muda. Kuna vyeti vya kujazwa. Shehe, twende haraka haraka. Wa alaikum salam.
Na kwa majina naitwa Omar Zuberi.
Naam.
Shehe, kwenye swala la ukumbi tarehe 29 nimesema tuje na wake zetu.
Ndio. Kule kwenye semina.
Kwanza tarehe 29 wake zetu watakuwa ni mwali.
Sawa.
Sasa sijajua kama wataruhusiwa peke yao kule kutoka kuja zao kwenye ukumbi au wataambiwa waje na mtu wao msimamizi, sababu kile chombo tayari kule. Sababu
Nakushukuru. Nakushukuru. Yaani bibie kafungiwa ndani, jua lisimchome, akitoka pale wao anang'aa, au sio bwana? Ikiwa taratibu zao zinakataa kutoka, msigombana nao. Mwache tu.
yake kutoka na
Utamwashia video baadaye bwana, darasa zilizotolewa ndo hizi hapa.
yeye akitoka na msimamizi, je, akisema aletwe na msimamizi
Msimamizi wake ndo aje asikilize.
aje naye
Sawa?
naruhusiwa
Yaani kama hawezi kumruhusu mpaka asindikizwe na mtu, haina shida, aje naye tu.
mpaka msimamizi yake.
Aje naye tu, haina shida. Naam. Ehe, shehe wangu mwenye kilemba hapo. Nyinyi safu hii watu watatu mmegongana nyinyi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Kwa jina naitwa Yusuf Abdallah Ali.
Naam.
Swali langu lilikuwa ni kama swali la shekhe hapo, lakini nilikuwa nauliza pia mimi kwa upande wangu, yani sisi wanaume tunaruhusiwa labda ni kuambatana na kaka au nije mimi kama mimi tu?
Sawa shehe. Haya. Kwa wanaume tungependa waje wenyewe tu. Kwa sababu wewe pia tunataka tukupe darsa pia ujue Thamani ya mke wako, ujue kwa mama watoto wako, Mtume kasemaje kuhusu kuishi nao. Kwa hiyo darasa linakuhusu wewe, kakaako haimuhusu. Kakaako mpe kadi aje siku ya ndoa. Sawa jamani eh? Ila bi harusi ambaye hawezi kuruhusiwa kutoka mpaka na kungi wake labda au shangazi yake, ndio mila yao hiyo. Tutaruhusu kwa dharura hiyo aje naye tu, haina shida. Sawa eh? Shehe wangu wa katikati hapo. Wa alaikum salam.
Nilikuwa nataka niulize kwamba wamesema tarehe 20 Abdul Malik Said, tarehe 29 wamesema kwamba watatoa kadi. Mimi naona kama vile ni karibu sana, kwa sababu wengine wanatoka mikoani wakajiandaa.
Okay. Kwa hiyo 29 mpaka tarehe 6 unahisi muda ni mfupi wa kutoa mwaliko kwa watu wako. Kwa hiyo ungependekeza kadi zije lini? Katikati ya mwezi wa 7. Haya, huyu bwana anasema hivi, zile kadi mkilipa tarehe 29, siku ya pili tarehe 30, ndoa wiki ijayo, alafu mimi naalika watu wangu watano upande wangu, nampelekea baba mkwe watano, amuoni kwamba ni muda ni mfupi kutoa mwaliko kwa watu wangu muhimu. Kwa hiyo anapendekeza katikati ya mwezi wa 7 mtupe kadi zetu kabisa, sisi tupeleke mialiko kwa watu wetu. Mimi sioni tatizo mwalimu Pili. Mimi sioni tatizo. Naachia kazi kamati yangu, muandae hizo katikati ya mwezi wa 7, ama shekhe muwaite waje achukue zile kadi zao. Hakuna tatizo. Kama mahari tumetanguliza ambayo ndio kitu kizito, kadi tunashindwaje kutoa tu mapema? Kwa hiyo tukubaliane tarehe 15 mwezi wa 7 mwanze kukumbushia kadi zenu, mpewe kabisa kadi 10. 5 peleka ukweni, 5 za kwako kabisa, chagua watu wako wakuja siku hiyo. Sawa jamani eh? Asante. Ushauri karibu.
Kwa majina naitwa Taji Abdallah au Nasir Abdallah. Ningependa kugusia hapo kwenye ushauri wa shehe wangu kwenye kadi. Amesema kwamba imradi tupe muda kualika watu ambao wanatoka mbali. Ushauri wangu mimi naona kama ingekuwa vizuri mchanganye pamoja na hiyo, sio kwamba utakuja kanzu ya fulani kuepusha ile bwana njooni leo mchukue kanzu, njooni siku nyingine mchukue tena kadi. Kwa hiyo ingekuwa vizuri
Ziwe pamoja. Sawa, asante. Mwalimu Pili chukue hiyo. Ichukue kaeni na Abdul Hakim afuatilie hizo kanzu, mpige simu kama ziko tayari, andaeni kadi waje wachukue kwa pamoja. Sawa. Shehe wangu ulikuwa wa mwisho, tulikupa nafasi. Wewe utakuwa wa mwisho. Tuombe dua. Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Habib Said Kibonge.
Sawa.
Mimi swali langu lilikuwa upande mmoja tu kwenye haya masuala ya digital kidogo.
Naam. Ndio.
Hiyo siku ya tukio, maana tukio ni adhimu kidogo na ni la muda mmoja. Je, itaruhusiwa mtu kama atakuja na yeye na mtu wake kwa ajili ya kuchukua picha kidogo na nini, au tutatumia hizi hizi baada ya tukio na sisi tunaweza tukapata?
Naam. Sawa. Swali zuri sana. Labda nikwambieni tu kwamba television zote kubwa kubwa za Tanzania na nje ya Tanzania mimi zimeshanitafuta, wanataka kujua kwamba hizo ndoa ni lini. Maana ni kitu cha ajabu nasema kwao. BBC Swahili wameniambia tuna mwakilishi wetu, tunaomba kabisa afahamu mapema. Mpaka jina wamenipa, anaitwa Abubakar Famau, aje aripoti. TBC1 kila siku anapiga simu. Channel 10 ananisumbua dada mmoja, kaka lini, kaka lini? Watu wa Clouds kina Mwijaku, si mnawajua? Walinialika kabisa, nataka kujua lini, usikose kutualika. Kwa hiyo vyombo vya habari vitakuwa ni vingi mno. Sasa kama wewe bwana harusi una kameramani wako ambao unamtegemea ukampa katika zile kadi 5, wala tukatai, wacha aje, lakini katika zile kadi 5. Na wengine ambao mnaona hakuna haja hiyo, mtazipata kwenye mitandao siku hiyo jioni tu, magharibi ikufika, mtaona Ayo TV, si nani nani, utaona Kishki TV, utaona linki imejaa masaa kadhaa. Kwa hiyo kila ukiangalia utajikuta mwenyewe upo, utakata vipande vyako. Ile ndio la kwako. Tumeelewana eh? Mwisho tungelipenda siku ya harusi tuchague mawalii kama wawili watatu wasimame pale na wao katika ratiba watoe neno. Lakini pia na nyinyi mabwana harusi kama watatu tutawapanga siku hiyo wasimame watoe neno. Sawa bwana? Tunataka watu ambao wanajua kunyoosha maneno. Mtapanga na kila mwalimu mbili, si hatuwajui vizuri nani ambaye ni ana uwezo wa kusema. Nyinyi mtachaguana. Na joho lako pale sasa hivi ratiba inaonyesha bwana harusi atasema kwa niaba ya bwana harusi wenzake. Utasema tu. Nini utasema?
Tunashukuru imekuwa, au sio bwana? Bana, kusema kweli jamani, mimi nilikuwa naamini kama green, lakini kwa kweli wewe sema unachokiamini. Inawezekana kweli wengine mlikuwa mnaamini Kishki bwana Mzaramu watemeke huyo bwana. Inawezekana isiwe. Sema tu sababu siku ya harusi, siku ya furaha ile, au sio bwana? Unachokiona. Kwa hiyo tunataka kwenye ratiba pamoja na mashekhe watasema tupate walau neno la mabwana harusi. Hatujajua wawili au watatu, tutakwambia ni rasmi baadaye baada ya kupanga ratiba, lakini mababa wakwe vile vile asimame angalau mmoja wawili aseme kwa niaba. Hilo pia naomba mfahamu, na mtakapoona kwamba mnajuana wenyewe fulani ni msemaji mzuri, mnasemeza mkamchagua mwakilishi wenu mapema, mkawasilisha jina lake kwa mwalimu Mpili. Bali kuna channel nyingi zitarusha live. Live kabisa, hata kama mtu yuko nyumbani mwambie yeye. Tena tutakupeni mapema TV gani zitarusha live, muambie uko vijijini kuwafuatilie. Sawa jamani eh? Insha Allah, tuseme insha Allah. Basi mimi nimefurahi jamani, nimefurahi sana. Tunawaomba radhi kwa usumbufu mwingine ambao tunawasababishia kwa namna moja ama nyingine, kuwaitaita, lengo ni kujenga, au sio? Lakini tuko pamoja, naomba tusiangushane. Shukran sana, Allah abariki sana, tuko pamoja, tutaonana hasa na mimi tutaonana kwenye semina. Shukran, barakallahu fikum.
Kishki TV, nuru ya dini yako.